Asifiwe. Haleluya. Nakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana ambaye umewahi asubuhi ya leo kwa ajili ya maombi. Nami tutakuwa na wakati mzuri wa kumwomba Mungu. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 20. Wafalme wa Kwanza sura ya 20. Unaweza ukaanza mstari wa kwanza mpaka mwisho tu pale, lakini mimi naomba nisome kuanzia mstari ule wa 18 mpaka wa 22. Wafalme wa Kwanza sura ya 20 mstari wa 18 mpaka wa 20. Maandiko yanasema, akasema kwamba wametoka kwa amani wakamateni wa hai, au kwamba wametoka kwa vita wakamateni wa hai. Basi wakatoka mjini hao vijana wa maliwali wa majimbo na jeshi nyuma yao, wakapiga kila mmoja mtu wake. Washami wakakimbia na Israeli wakawafuatia. Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akaokoka amepanda farasi pamoja na wapandao farasi. Mfalme wa Israeli akatoka akawapiga farasi na magari, akawapiga Washami pigo kubwa. Na yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia, enenda kusanya nguvu zako, ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako. Bwana sifiwe. Haleluya. Ukianzia kusoma mstari wa kwanza ni habari ya mfalme wa Israeli ambaye alikuwa ni Ahabu kwa wakati huo. Ilitokea tu Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akaamua tu kufanya vita na Israeli. Bwana sifiwe sana. Alijisikia, yani hakuwa na sababu yote, aliamua tu. Yani mtu kaamka tu kwa sababu ana majeshi na ana nguvu, anaamua tu, akaamua tu. Sasa kimsingi hakuwa peke yake, alikuwa na wafalme wengine 32 ambao walikuwa na marafiki zake. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo Ben-Hadad alilifanya, alituma watu kwenda kwa mfalme wa Israeli kumwambia hivi, mfalme wa Sham amesema vitu vyote ulivyo navyo ni vya kwake. Yaani wewe kama baba wa familia kwa mfano, anakuja mtu anasema kila kitu kilichomo humu ndani kuna mtu ameniambia ni vya kwake. Kama una hela ni za kwake, nyumba ni ya kwake, watoto ni wa kwake na mke ni wa kwake. Mtu anakupa hiyo taarifa. Kwa hiyo akaambiwa hivyo mfalme wa Israeli. Akasema sawa, nimekubali, nimeelewa, hamna shida, ni vya kwake. Yule wajumbe walivyorudisha taarifa kule, akasema nendeni mkamwambie hivi, sio tu vitu, hata watoto na wake zake wote ni wa kwangu. Wakaenda kumpa taarifa mfalme wa Ahabu, akasema sawa. Baadaye akaagiza watu akasema nendeni mkakague na kuangalia angalia ana vitu gani vingine. Yaani mkakague kague mkaangalie kuna vitu gani vingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kufikia hapo Ahabu akasema hili jambo nataka ninaona kama limezidi. Akawaita wazee akawaambia, jamani, kuna ujumbe huu na huu na huu na huu kwa mfalme kutoka kwa Ben-Hadadi mfalme wa Shamu. Wazee wakasema usikubali. Bwana asifiwe sana. Wakasema nini? Usikubali. Naye akawajibu wale atakwambia haiwezekani, nimekataa hilo jambo. Haleluya. Haleluya. Sasa ukisoma mstari ule wa kuanzia mstari wa 10 inaonyesha namna ambavyo baada ya Ben-Hadadi kurudishiwa ile taarifa kwamba mfalme wa Israeli amekataa, akapata hasira, akakusanya wafalme wenzake 32 wakaandaa vita. Na Ben-Hadadi Ahabu aliposikia lile jambo akahuzunika sana, akaona sasa hii vita inakuja, mimi niko peke yangu, wafalme wako 33 wanakuja kuniangukia, kwa kweli vita ni ngumu. Wakati amesikitika vile, Mungu akamtumia nabii wa Bwana akamwambia usiogope, hawa Washami na marafiki zao na wafalme wote nitawapiga mbele yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nadhani nikupe swali kidogo, alafu nikwambie leo tunataka tuombe nini kutoka kwenye habari hii ambayo tumeisoma asubuhi hii ya leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa mfalme wa Israeli Ahabu akauliza, itawezekanaje hili jambo? Yaani nitapigana nao vipi? Utamtumia nani kupigana?
Yaani mimi ndo nitapigana nao au utamtumia nani? Yule nabii akasema tutawatumia vijana wa majimbo walioko hapa, vijana wako hawa ulionao, na wewe mfalme ndiye utakayepanga hiyo vita namna ya kupigana. Haleluya. Na ukisoma mstari wa 10 na mstari ule wa 20 inaonyesha namna ambavyo Ahabu mfalme wa Israeli alipiga vile vita vizuri, akawatawanya wale wafalme, akamtawanya Beni-Hadadi, akawapiga maskari wake na wapanda farasi na magari, akawaangusha wote chini. Vita ilipoisha, ukisoma mstari wa 21 inasema mfalme wa Israeli akatoka akawapiga farasi na magari, akawapiga Washami pigo kubwa, akawapiga Washami pigo kubwa. Na yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia, enenda kusanya nguvu zako, ujue na kuangalia ufanyavyo. Kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, ukakusanye nguvu. Jambo la pili, ujue. Jambo la tatu, uangalie jinsi utakavyofanya. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna namna ambavyo tunatakiwa tukusanye nguvu zetu, na namna ambavyo tunaweza kukusanya nguvu zetu ni jinsi tunavyojua na jinsi tunavyofanya. Kukusanya nguvu ni jinsi unavyojua na jinsi unavyofanya. Ngoja nikwambie, Mungu anafanya kazi kutokana na unachojua. Shetani anafanya kazi kutokana na usichojua. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Na ndio maana Mungu anamwambia huyu nabii wa Mungu anamwambia Ahabu kwamba kuna mambo unatakiwa ujue jinsi ya kufanya. Ujue na ujue jinsi ya kufanya. Uyajue hayo mambo na ujue jinsi ya kufanya. Ndio namna ambavyo tunaweza tukukusanya nguvu zetu za kiroho. Sasa kila unapomaliza hatua moja ya maisha ya utukufu, hatua moja ya maisha ya ushindi, huwa maisha hayaishii hapo, huwa kuna hatua nyingine ya utukufu inatokea mbele yako. Lakini hiyo hatua huwezi kuifikia kama hujakusanya uwezo wa kufikia ile hatua. Ndio maana kuna watu wengi wamepiga hatua fulani ila hawawezi kutoka kwenye hatua kwenda hatua nyingine kwa sababu ya nguvu inayohitajika kwenda hiyo hatua nyingine. Bwana tusaidie sana. Na ukiendelea kusoma hadi huku mwisho utaona namna ambavyo huyu mfalme alichomwambia Beni-Hadadi, alichomwambia Ahabu kilitokea. Baada ya mwaka Beni-Hadadi alirudi tena. Kwa sababu ukisoma pale Beni-Hadadi alionekana ile vita ya kwanza amekimbia, hakuuawa kwenye ile vita. Alifanya nini? Alikimbia. Kwa hiyo hakukimbia kwamba ameogopa, alikimbia kwa sababu amezidiwa. Wakati ujao alirudi tena. Na Beni-Hadadi watu wa Beni-Hadadi walisema hivi, inawezekana huyu Mungu, unajua, ngoja nikwambie. Watu wa Shamu walijua hivi, kilichotokea hapa sio kwamba Ahabu ametupiga, Mungu wa Ahabu ndiye ametupiga. Walijua kwa sababu kiuzoefu walijua kule kuna jeshi moja na sisi tuko majeshi zaidi ya 33, haiwezekani watupige. Sasa walipopigwa wakajua hapa kilichotupiga sio Ahabu, kuna nguvu imetupiga. Wakasema hivi, hii vita tumepigwa kwa sababu Mungu wa Israeli ni Mungu wa milimani. Wakasema next time tuendeni tena kwenye uwanja wa tambalale. Kwa hiyo wakatengeneza vita kwenye uwanja wa nini? Wa tambalale. Bwana atusaidie sana. Haleluya, watu wa Mungu. Neno ambalo Mungu alimwambia Ahabu kwamba kusanya nguvu zako, mwakani atakujia tena, ni kweli kwamba mwakani anakuja tena, lakini mahesabu ya shetani ya Ahabu ya Beni-Hadadi yalikuwa amekosewa. Alifikiri Mungu wa Israeli anapigana kwenye milima tu. Yeye akasema next time nitaenda kupigana naye kwenye eneo la tambalale. Lakini kumbe hata kwenye tambalale Mungu pia yuko. Haleluya, haleluya. Na ndio maana next time tena akapigwa tena Beni-Hadadi. Bwana atusaidie sana. Lakini uwezo wa Ahabu kumpiga Beni-Hadadi ulitokana na maagizo ya nabii. Alisema enenda kusanya nguvu zako, mwakani huyu jamaa anarudi tena. Bwana atusaidie sana. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura 11 mstari wa 12, maandiko yanasema tangu enzi ya Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ngoja niwaambieni, kwenye ulimwengu wa roho kinachoamua uweze kutawala usitawale ni nguvu tu. Na ndio maana sifa ya Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu zote. Haleluya. Hata kama anaweza, hata kama ni Mungu muumbaji, anatupenda na nini, ni wa milele, lakini mojawapo ya sifa zake ni kwamba ni mwenye nguvu zote. Kuna wewe kama Mkristo lazima ujihakikishie kwamba una nguvu ndani yako ya kuweza kutawala. Kwa sababu ni kitabu cha Waefeso sura ya 6 maandiko yanasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, Kuna kitu tunaloshindana nacho, au tushindana na watu kwa mwilini, tunashindana na falme na mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hivyo vitu vyote ambavyo nimevitaja hapo vina nguvu, watu wa Mungu. Wafalme ni watu wenye nguvu, si ndio jamani? Mamlaka ni nguvu, wakuu wa giza ni nguvu, mapepo ni nguvu. Haleluya, haleluya. Kusanya nguvu zako, kusanya nguvu zako, ujue na kuangalia ufanyavyo, ujue na kuangalia ufanyavyo. Nimegundua kukusanya nguvu ni kazi sana kuliko kupoteza nguvu. Uongo kweli jamani? Yaani nguvu zinapotea haraka sana. Kuzikusanya ni kazi. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine wakati unakusanya nguvu huwa pia ni wakati ambapo unaitumia hiyo nguvu. Si kama umenielewa eh? Yaani wakati unanua, unachukua, uko gym unafanya hivyo. Unatengeneza nguvu eh? Na wakati huo pia unatumia nguvu kutengeneza nini? Nguvu. Na ndio maana nguvu huwa inachukua muda mrefu kuonekana kwamba imeingia ndani. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu wakati unatafuta nguvu pia huwa ni wakati ambapo unatumia nguvu. Sasa ili wakati wa matatizo utakapokuja, wakati wa vita utakapokuja, usishindwe, lazima ujihakikishie unajua na kuangalia jinsi ufanyavyo, kwa sababu namna unavyofanya, namna unavyoishi ndio itaamua nguvu ziendelee kuwepo au ziondoke. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo natamani tumwambie Mungu atusaidie, atupe neema ya kujua na kuangalia jinsi tunavyofanya. Atupe neema ya kuangalia na kujua jinsi tunavyofanya. Jinsi tunavyofanya, tujue na kuangalia jinsi tunavyofanya, jinsi tunavyoishi, jinsi tunavyoenenda. Kuna nguvu nyingi sana watu wa Mungu huwa tunazipoteza mahali ambapo hatutaki kuzipoteza. Ninakuhakikishia kuna nguvu nyingi sana huwa tunazipoteza mahali ambapo sio pa kupoteza. Na ili ujue kwamba natakiwa nitumie nguvu au nisitumie nguvu, ni kujua jinsi unatakiwa kufanya. Kwenye kila jambo kuna namna unatakiwa kufanya. Kwenye kila hatua kuna namna unatakiwa kuongea. Kwenye kila jambo kuna namna unatakiwa uishi. Kwenye kila msimu wa maisha yako kuna namna unatakiwa kufanya. Haleluya. Na ndio maana jamaa akaambiwa kusanya nguvu. Unakusanyaje? Angalia jinsi unavyofanya. Ujue na kuangalia jinsi unavyofanya. Unajua changamoto ya Beni-Hadadi sio kwamba hakuwa na nguvu. Ngoja ni alikuwa na majeshi, lakini pia alikuwa na wafalme. Bwana asifiwe sana. Alikuwa na majeshi, pia alikuwa na nini? Wafalme. Sasa kiuhalisia, kwa maana hiyo tu ni kwamba tayari Mungu alikuwa nao, si ndio? Lakini ukisoma kule chini, Beni-Hadadi alikuwa na wafalme 32 wamekaa wanalewa. Yaani wamerelax kabisa, wanakunywa bia, wanakunywa pombe, wanaenjoy, wanasikiza muziki. Wapo ni wafalme na wana nguvu, wana majeshi. Ila walichokosea hawakujua jinsi ya kufanya. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Ukisoma pale chini utaona, yani Beni-Hadadi yeye amekaa, amerelax, ana enjoy, anakula maisha wakati anajua kwamba ana vita. Hiyo ndio sababu ya Beni-Hadadi mojawapo ya kushindwa. Japokuwa kulikuwa na Mungu wa kweli kwa Israeli, lakini ukiangalia maisha ya Beni-Hadadi yalikuwa ni maisha ya ovyo. Nguvu anazo, kila kitu anacho, lakini hakuangalia jinsi ya kufanya, alikuwa amerelax. Haleluya. Haleluya. Lakini Ahabu alimwendea Bwana akasema, mimi kwa kweli siwezi, Mungu nisaidie. Na Mungu alimtokea akamsaidia. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana watu wa Mungu. Asubuhi ya leo umwambie Mungu, nisaidie nijue jinsi ya kufanya ili nikusanye nguvu zangu. Kuna wakati kwenye maisha ya watu wa Mungu, maombi unayoomba wakati huo yanaweza sio na msaada. Na ukiwa umebana kwenye kona sana, hata namna ya kuomba wewe inakuwa sio sahihi. Umeelewa eh? Yaani kuna wakati umebanwa. Baada ya kusema Mungu nisaidie, unasema mama. Umeelewa eh? Na sio kwamba ndicho unachokiamini, ni kwamba situation imekubana sana kiwango ambacho hata namna ya kufikiri kwa usahihi inakuwa sio sawa. Na ndio maana nataka utengeneze nguvu kabla hujabanwa. Kuna wakati unasema tu Mungu kumbuka. Ezekiel alisema Bwana kumbuka jinsi nilivyoenda mbele zako. Wakati ule alikuwa anapambana na roho ya mauti, shindwa roho ya mauti, toka. Akajua hii ngoma nimeshaambiwa na Mungu, sio kwamba shetani ananiua, ni Mungu amesema Ezekia na kuondoa.
Unaelewa? Kwa Hezekia pale hakukuwa na pepo la kukemea wala roho ya mauti ya kuzuia. Ni kwamba Hezekia akagundua hii ngoma siwezi kuikemea wala nini. Hapa ni kwenda kwenye benki yangu. Alishakusanya vitu nyuma, alishakusanya vitu, alishakusanya nguvu zake katika ulimwengu wa roho. Akamwambia Mungu, kumbuka nimeenda mbele zako kwa ukamilifu. Mungu aliposikiliza akasema huyu jamaa anatakiwa ongezewe muda. Kuna kitu ananiofa huyu mtu, kuna kitu ananipa. Bwana tusaidie sana. Bwana atusaidie sana watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Asubuhi ya leo twende mbele za Mungu tukamwambie Mungu nisaidie. Nipe neema ya kujua jinsi ninavyotakiwa nifanye ili nikusanye nguvu. Mwambie Mungu nisaidie. Nipe nguvu. Kama ni nguvu ya kuomba, mwambie Mungu nipe nguvu ya kuomba, kwa sababu maombi unayoomba sio ya sasa tu, kuna wakati atakusaidia. Haleluya. Neno unalojifunza sio sasa tu, kuna wakati atakusaidia. Mwambie Mungu nipe nguvu ya kuomba, nipe nguvu ya kuomba wakati sijisikii kuomba, nipe nguvu ya kusoma neno wakati sijisikii kusoma neno, nipe nguvu ya kujifunza na kujua jinsi ya kufanya wakati sijui jinsi ya kufanya. Haleluya, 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 haleluya. Nimekwambia mwanzoni, Mungu anafanya kazi kutokana na kile ambacho unakijua. Shetani anafanya kazi kutokana na ambacho ukijui. Usichokijua kwa shetani, yeye ndio mtaji wa kukutesa. Unachokijua kwa Mungu, huo ndio mtaji wa kukutoa hatua kwenda hatua nyingine. Bwana atusaidie sana. Naomba tusimame. Jiombee. Unajua wakati mwingine huwa tunaombea mazingira, eh? Tunaombea Bwana bariki biashara, bariki kazi, bariki watoto wangu. Huu ni wakati wa kujiombea kibinafsi. Unahitaji nguvu za Mungu za kutosha, za kukupeleka viwango vingine, za kukufanya uwe imara, za kukustahimilisha kwenye wakati ambao ni mgumu. Jiombee. Huu ni wakati wa kujiombea kibinafsi maisha yako. Mungu akusaidie kama ambao alimsaidia Ahabu aliposhindwa, alipokuwa na uwezo wa kupigana na Ben-Hadadi. Mungu akusaidie na wewe, akupe nguvu za kupigana, akupe nguvu za kupigana, ujue jinsi unavyotakiwa ufanye hizo nguvu zikae ndani yako wakati wote.
Maajabu ametenda maajabu, maajabu. Yesu ametenda, Bwana ametenda maajabu. Bwana Yesu ametenda maajabu. Kweli Bwana ametenda maajabu, maajabu. Yesu
Asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu peke yako, hapana Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni mfalme peke yako, hapana mfalme kama wewe. Uketie mahali pa juu sana palipoinuka, enzi na mamlaka na utukufu vina wewe Mungu wetu. Ustahilie heshima Mungu wetu, ustahilie utukufu Mungu wetu. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo Bwana umetupa tena. Tuko hapa watoto wako wa kiume na wa kike kwa nguvu ya damu ya Yesu. Sasa neno la kitabu cha Ibrania sura 10 mstari wa 19, tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa njia ya damu ya Yesu Kristo aliye hai. Nasi e Bwana, asubuhi hii tuko mbele zako, tumesoma neno lako e Bwana, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Tumeona namna ambavyo e Bwana mtumishi wako Ahabu ulimpigania katika vita na taifa la Washami, ulimpigania katika vita na taifa la Washami na Ben-Hadadi mfalme wao. Ulimsaidia e Bwana wakati ambapo amezidiwa, hakuwa na namna ya kufanya. Wafalme 33 wamemwangukia, wanatamani kummaliza na kuteka nyara kila alicho nacho. Ulitokeza e Bwana kwa mkono wako, na vita ile ilipomalizika ulimpa maelekezo kwa kinywa cha nabii wako ya kwamba akusanye nguvu zake, akusanye nguvu zake, akusanye nguvu zake, kwa sababu wakati kama ujao, wakati kama huo, wakati ujao, mwaka ujao, hapo mbeleni adui yake atakuja tena. Na tumeona namna ambavyo Mungu alimpa maelekezo ya kwamba ajue na kuangalia jinsi afanyavyo, ajue na kuangalia jinsi afanyavyo, ajue na kuangalia jinsi afanyavyo, ajue na kuangalia jinsi afanyavyo. Rapakasiante bobo sharabladuskata shande rebababababosianda rabakuyanteba. Asante kwa ajili ya neno lako Bwana asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako Bwana asubuhi ya leo. Tumeona namna ambavyo Bwana unatuwazia mema. Tumeona namna ambavyo Mungu unatamani kutupeleka viwango vingine. Tumeona namna ambavyo Mungu unatamani kutupa ushindi zaidi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Inawezekana ni kweli Bwana, hapo mwanzo tuliweza kushinda. Inawezekana ni kweli Bwana, jana tulishinda. Inawezekana ni kweli Bwana, mwaka jana tulishinda. Inawezekana katika vita vilivyopita tulishinda tukaendelea mbele, lakini ni maagizo yako ya kwamba tuendelee kukusanya nguvu zetu, tuendelee kukusanya nguvu zetu, tuendelee kukusanya nguvu zetu, tuendelee kukusanya nguvu zetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tuendelee kukusanya nguvu zetu. Nasi Mungu, tumesoma neno lako, tumeliamini ya kwamba hayo ni maelekezo uliyotupa, nasi tuko tayari kuendelea kukuomba wewe, kuendelea kukuomba wewe, rapakasiata, kuendelea kukuomba wewe, kuendelea kukuomba wewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana umesema tujue na kuangalia jinsi tufanyavyo, tujue na kuangalia jinsi tufanyavyo, tujue na kuangalia jinsi tunavyoishi, tujue na kuangalia jinsi tunavyosema, tujue na kuangalia jinsi tunavyonenda. Iko namna ambayo Bwana tukiishi nguvu zako zitakaa ndani yetu. Iko namna ambavyo Bwana tukienenda nguvu zako zitakaa ndani yetu. Iko namna ambavyo Bwana tukiishi nguvu zako zitakaa ndani yetu. Iko namna ambayo Bwana tukienenda uwepo wako utakaa ndani yetu, nguvu zako zitakaa ndani yetu. Shakatara baba baba baba. Bwana, katika habari tumeona namna ambavyo Ben-Hadadi alikuwa na majeshi, lakini hakujua jinsi ya kuishi. Aliendelea kustarehesha, aliendelea katika ulevi, aliendelea katika maisha ya anasa, hakujua namna ya kukaa, hakujua namna ya kuenenda, lakini ukamwambia Ahabu ajue na kuangalia jinsi afanyavyo. Rapakasiata belikatia na maba sharabradosia malebe shandereba baba baba. Tunajua Bwana kuna namna unatamani kufanya kwa ajili yetu. Kunajua Bwana kuna namna unatamani kutupeleka. Kuna wakati tunajisikia tuwezi kuomba, kuna wakati tunajisikia tuwezi kusoma, kuna wakati tunajisikia tusikie neno lako. Sharablakata, tupe neema ya kujua tufanyavyo, tupe neema ya kujua jinsi ya kufanya, tupe neema ya kujua jinsi ya kufanya, tupe neema ya kujua jinsi ya kufanya kwenye kila msimu mpya wa maisha yetu, kwenye kila hatua ya maisha yetu. Tupe neema ya kujua jinsi ya kufanya, tupe neema ya kujua jinsi ya kufanya. Oh, wakati mwingine Bwana shakatara baba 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 oria baba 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 shadara baba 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 repekokotia baradosa meketele baradea
Sana baba ragada, kuna mambo yametushinda, sio kwa sababu yana nguvu, ni kwa sababu hatujajua jinsi ya kufanya, hatujajua jinsi ya kufanya, hatujaangalia jinsi ya kufanya. Shane rebaba, Bwana tupe neema, Bwana tusaidie, kusanya nguvu zetu, kusanya nguvu zetu, tuimarishe ndani yetu, tuimarishe ndani yetu, tuimarishe ndani yetu, tuimarishe ndani yetu. Shana rabababa, shakata rabababa, shata rabababa, yakata rababa, pelegedia raba, paruskataya, mesketere baladua, marabalakatusa, peruvaladiaka. Endelea kuomba mtu wa Bwana, endelea kuomba mtu wa Bwana, mwambie Bwana akupe neema ya kujua jinsi ufanyavyo, ya kujua jinsi ufanyavyo kwenye maisha yako, ujue jinsi ya kufanya. Hiyo ndio namna ya kwanza ya kukusanya nguvu zako, hiyo ndio namna ya kwanza ya kukusanya nguvu zako kule kazini kwako, kwenye biashara yako, huduma Mungu aliyokuitia. Kuna namna unatakiwa ufanye, kuna namna unatakiwa ufanye. Nguvu zako zitakaa, nguvu zako zitakaa, nguvu zako zitakaa. Sara bragada, sara bragada, sara bragada, seketera paruva ladia mesketere brada, sakatara baba yeketera brada maskatata. Kwa jina la Yesu tupe neema ya kujua tufanyavyo, e Bwana, tujue namna ya kufanya, tujue namna ya kufanya. Kama ni wakati wa kuomba, tujue namna ya kuomba. Kama ni wakati wa neno, tujue namna ya neno. Ya baba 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 yakatara baba baba yakatara baba baba, tusaidie Bwana, tupe neema ya kujua namna ya kufanya, ya kujua namna ya kufanya, ya kujua namna ya kufanya. Tupe neema, tupe neema, ili nguvu zako zikae ndani yetu, ili nguvu zako zikae ndani yetu, ili nguvu zako zikae ndani yetu, kwa sababu tunajua pasipo nguvu zako hatuwezi kuteka ufalme wako. Maandiko yanasema kitabu cha Mathayo 11:12, tangu enzi ya Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Yakatarababa sandarababa yakatarababa pelegediaraba sapakataraba yeterebaba yanderemakuya paruskatele yakatarababa yanderebaba. Endelea kuomba nguvu za Mungu ndani yako, endelea kuomba nguvu za Mungu ndani yako. Yakata, ngoja nikwambie, nguvu za Mungu zinapatikana kwa kufanya mambo sahihi. Kama ni kuomba ni kuomba, kama ni neno ni neno, kama ni mkesha ni mkesha. Yakata baba, nguvu za Mungu zinapatikana kujua mambo sahihi na kujua jinsi ya kuyafanya. Shatarababa, tupe neema ya kujua jinsi ya kufanya, ili nguvu zako zikae ndani yetu, ili nguvu zako zikae ndani yetu. Tupe neema ya kujua jinsi ya kufanya, tupe neema ya kujua jinsi ya kufanya. Nipe neema ya kujua jinsi ya kufanya, nipe neema ya kujua jinsi ya kufanya. Kama kanisa tujue jinsi ya kufanya, kama kanisa tujue jinsi ya kufanya, mmoja mmoja ajue jinsi ya kufanya. Shakata shatarababa peregedosa paluskata menderebababa yakatara blada merebaradosa karabababababa yakatarababababa shatarababababa. Kwa jina la Yesu, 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 tupe neema ya kujua jinsi ya kufanya. Tunasarenda kwako, tufundishe, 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 tufundishe Bwana, tufundishe Bwana, tufundishe Bwana. Mioyoni mwetu tunatamani tujae nguvu zako, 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 maana vita yetu haijaisha bado, maana vita yetu haijaisha bado, maana vita yetu haijaisha bado. Tunahitaji nguvu, tunahitaji nguvu, na namna ya kupata nguvu ni kujua jinsi ya kufanya, ni kujua jinsi ya kufanya, ni kujua jinsi ya kufanya, ni kujua jinsi ya kufanya. Wakati wa vita jinsi ya kufanya, wakati wa mapambano jinsi ya kufanya, wakati Tarababa, kitabu kile cha Wafalme yakatarababa yakatarababa, Mambo ya Nyakati sura ya 2 mstari sura 20 ile maandiko yanazungumza namna ambavyo Yehoshafati alivamiwa na maadui yakata. Yehoshafati alienda mbele za Bwana akamwambia Bwana, mimi sina uwezo wa kupigana na maadui hawa, maadui hawa ni wengi, wamekuja kutuonea, mimi wewe mwenyewe. Bwana akamwambia, yeni tu, simama, simama, simama ukauone wokovu wa Bwana, maana vita si yako, ni vita ya Bwana. Yatarabababa. Yehoshafati aliambiwa simama na akaambiwa simama. Kesho yake wakati wa vita, Bwana akamwambia utatoka, utawafuatia maadui au unaowaogopa. Wakati anawafuatia, Mungu akampa mafunuo ya kujua jinsi ya kufanya, akaweka watu wa kusifu na kuabudu. Wakaanza kumsifu Bwana, wakaanza kumsifu Bwana, wakaanza kumsifu Bwana, wakisema ashukuriwe Mungu wa mbinguni, kwa maana fadhili zake ni za milele, kwa maana fadhili zake ni za milele, kwa maana wema wake ni mkuu. Wakaanza kumhimidi Bwana, wakaanza kumhimidi Bwana, wakaanza kumhimidi Bwana, wakaanza kumhimidi Bwana. Shakata, wakaanza kumhimidi Bwana. Oh, makaparuza, maandiko yanasema Bwana akaweka wavizi yao, Bwana akaweka wavizi yao. Wakati wana wa Israeli wanaendelea kumwabudu Bwana, wakati wale watu wa Yuda wanaendelea kumwabudu Bwana kule kwenye kambi ya maadui, oh, rababa shakata, wale maadui wakavamiana wenyewe, wakaanza kuuana, wakaanza kukatana mapanga, wakaanza kuchomana mikuki, wakauana, wakauana mpaka wakaisha. Kufumba na kufumbua, Yehoshafati anashangaa, mbona maadui hawapo? Mbona maadui wamekufa? Nani amewaua? Kumbe ni Bwana, kumbe ni Bwana, kumbe ni Bwana. Ngoja nikwambie, Bwana ali neema Yehoshafati ya kujua jinsi ya kufanya, ya kujua jinsi ya kufanya. Sio kila vita ni ya kupigana, sio kila vita ni ya kupigana. Bwana akikupa neema ya kujua jinsi ya kufanya, oh my God, unaweza kuwa umekaa nyumbani kwako, lakini vita inapiganwa. Sio kila vita ni ya kuongea. Bwana akikupa neema ya kujua jinsi ya kufanya, utaimaliza, utaimaliza. Mwambie Bwana, nipe neema ya kujua jinsi ya kufanya. Mwambie Bwana, nipe neema ya kujua jinsi ya kufanya. Mwambie Bwana, nipe neema ya kujua jinsi ya kufanya. Sapakatarababa, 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 sapakatarababa. Tupe neema kanisa lako, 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 tupe neema kanisa lako. Shara braga daraka, shara braga darabra, shegede baradia, maskatara balada, shedre baba baba. Tupe neema kanisa lako, tupe neema kanisa lako, tupe neema kanisa lako, tupe neema kanisa lako, neema kanisa lako. Tujue jinsi ya kufanya, tujue jinsi ya kufanya, tujue jinsi ya kufanya. Yakatarabababa, yeketerebababa. Wakati wa kujiliwa kwetu tujue jinsi ya kufanya, wakati wa kustarehe kwetu tujue jinsi ya kufanya, wakati wa vita tujue jinsi ya kufanya. Yeketerebababa. Kuna vita vingi tumeshindwa, sio kwa sababu tulikuwa tuna nguvu, ni kwa sababu hatukujua jinsi ya kufanya. Nguvu zikapotea ndani yetu, nguvu zikawa zina kazi ndani yetu. Endelea kumwomba Bwana akupe neema ya kujua jinsi ya kufanya kwenye maisha yako. Unahitaji Bwana kusaidia, tunahitaji Bwana tusaidie. Rakakakakaka sandarabababa, nipe neema ya kujua, nipe neema ya kujua Bwana, nipe neema ya kujua, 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 nipe neema ya kujua. Reketereba shakata meskila paruva lariaba sandereba baba baba sandereba baba baba sandaraba baba baba oh riaba sakata. Kama Yehoshafati alipoanza kukuabudu, kama Yehoshafati alipoanza kukusifu wakati wa vita, Kikawaida itakiwa achukue silaha, kikawaida itakiwa achukue mabomu, achukue mishikuki, achukue maaskari, lakini yeye akaanza kukuabudu, akaanza kukuadhimisha, akaanza kukupa sifa. Bwana alijua jinsi ya kufanya wakati wa vita, alijua jinsi ya kufanya alipokutana maadui. Bwana tupe neema kujua jinsi ya kufanya, jinsi ya kufanya, jinsi ya kufanya, jinsi ya kufanya. Tuangalie jinsi tufanyavyo, tuangalie jinsi tufanyavyo. Shabalakataragada Sapariketeleba Shaneborodia brada Maskatula brada Shegerele baba baba Shandaraba baba baba Shandaraba baba baba. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tupe neema Bwana, tupe neema Bwana. Tunakuinulia mikono, tunakuinulia mikono wewe, tunasarenda kwako wewe, uweze kutuokoa, wewe uweze kutusaidia wakati hatujui cha kufanya. Tupe neema ya kujua, neema ya kujua, tusaidie, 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 tusaidie. Shabaragada, shabaragada, tunasarenda kwako, wewe ajua maisha yetu, wewe uliyetuita, wewe uliyetuokoa, wewe uliyetubadilisha, wewe uliyetuponya, wewe uliyetugeuza, wewe uliyetuita mkuu, uliyetuita, uliyetuita ni wewe, uliyetuita ni wewe, uliyetuita ni wewe. Tupe neema ya kujua jinsi ya kufanya. Uliyetuita ni wewe, uliyetuita ni wewe, uliyetuita ni wewe, uliyetuita ni wewe, uliyetuita ni wewe. Bwana umetuita, Bwana umetuita, Bwana umetuita. Shamakata, shamakata, rebeka beliskatia. Neema ya kujua namna ya kufanya, namna ya kufanya, namna ya kufanya. Tunapopitia wakati mgumu, tupe neema ya kujua namna ya kufanya. Tunapokuwa kwenye furaha, tupe neema ya kujua jinsi ya kufanya. Oh, rababababa shande rabababa yakatarabadosa yatarabababa yakatarabababa yakatarabababa shapakokote pelegediska paruvaladia mesketeledisa. Jina la Yesu, neema ya kujua, neema ya kujua, neema ya kujua. Akili zetu zifunguke, macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tupate kujua hakika. Oria mama sagada, tumaini la wito wetu, tupate kujua hakika wema wa Bwana ulivyo, tupate kujua hakika jinsi tupasavyo kuishi, tupate kujua hakika jinsi tunavyopaswa kuenenda, tupate kujua hakika jinsi tunavyotakiwa kufanya. Yatarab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 a shakatere pradaba shakateketekete sapaladia kataba peruskata mezuvaradia mesegete shane baradasa velegedosiama perukadia brede maskatora beredele mama mama yato shanele baba shakadele kadaga sekdele pradama pelokosiataya shadesiama peluzegedia pra pegedia siata shapakakaka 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 sheketeleba peresekeke omakapa shadalebaba. Yesu uko wapi? Yesu uko wapi? Yesu uko wapi? Tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji. Yane makata yakatarababa ushanarababa. Bwana, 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 yakatarababa. Endelea kuomba, endelea kuomba mtu wa Bwana, kuna kitu kinatokea. Endelea kuomba Bwana, endelea kuomba mbele za Bwana. Rebekokoria baradia yakatarababa yaria yakatarababa yaria yaliyotushinda hatatushinda tena, yaliyotuzuia tena, sababu tutajua namna ya kufanya, tutajua namna ya kufanya. Kama ni kuomba, namna ya kuomba. Kama ni neno, namna ya kusoma neno.
Yaskata Shapalokotokoto Maskatola Shebeleriskata Mezu Bararia Maka Yeketere Baba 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 Yeketere Baba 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 Shale Makadori Biriziata. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, tushambulie kila falme ambayo inakufanya usitembee kwenye namna ambavyo Mungu anafanya. Kuna wakati unatamani kuomba unajisikia uchovu, unatamani kusoma neno unajisikia kuchoka. Hiyo ni namna mojawapo unatakiwa ufanye. Kuna vitu vinakuzuia wakati mwingine, sio kwamba hujui cha kufanya, lakini shetani anaweka uzito. Shetani analeta ujinga kwenye kichwa chako, analeta uzito ndani yako, unajisikia na tamaa rabakokosiata za kushambulia kila kinachokuvizia. Maandiko yanasema kitabu kile cha Waraka wa pili wa Korintho sura ya 10 mstari wa 3, shamerekatia brada, ya kwamba yeketerimasiata, tukiangusha kila fikra na kila elimu iliyoinuka kinyume na elimu ya Mungu, kila fikra ipate kumtii Kristo. Shambulia, shambulia, kwa maana silaha zetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hizo ngome zilizo ndani yako inawezekana sio mapepo, ila ni ngome fulani kwenye fikra zimekaa. Shamaka paruva pelusia, kwa mamlaka tuliyopewa, kwa mamlaka tuliyopewa, kila kinachotuzuia tusifanye ipasavyo, tusifanye inavyotakiwa, tusifanye inavyotakiwa. Inawezekana unajua cha kufanya ila unashinda kufanya, unafahamu cha kufanya ila unashinda kufanya, unajua unatakiwa niombe ila unashinda kuomba, unajua unatakiwa niishi maisha takatifu ila unashindwa, unajua unatakiwa usome neno ila unashindwa. Rapa kakakaka, shambulia hiyo roho, shambulia roho, shambulia hayo mapando, shambulia hayo mapando kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho ambayo imekaa ndani yangu, iliyokaa, kila kipando kilichopandwa ndani yangu kunifanya niache, nipuuzie, nifanye mambo ya kijinga, nisifuatilie mambo yanipasayo kuyafanya, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninang'oa, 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 ninang'oa kwa jina la Yesu. Kila ngome iliyokaa kwenye fahamu zangu, iliyokaa kwenye maamuzi yangu, naisambaratisha, naibomoa bomoa, naiteketeza kwa moto. Ninaangusha kila uzuio uliokaa ndani yangu, unaoniletea uzito wa kiroho, unaoniletea uzito wa kiroho, uliokaa ndani ya kanisa, unaoleta uzito wa kiroho. Shamakata koria baladiaskata, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunateketeza leo, tunaangusha leo kazi wakuu wa giza, kazi za mapepo, kazi za falme, mamlaka zote kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tunaachiliwa huru, tunaachiliwa huru, tunaachiliwa huru, tunaachiliwa huru sasa, tunaachiliwa huru, tunaachiliwa huru, tunaachiliwa huru, tunaachiliwa huru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaachiliwa huru, tunaachiliwa huru, tunaachiliwa huru. Satara ba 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 ba. Reket masiata peluka brada baladua shatarabababa sanderebakosiata kora makatele baziata sheketere baba baba baba. Kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu. Oh my God, katarama masikata. Hebu anza kumpa Mungu tukufu hapo, kuna kitu kinataka kitokee. Anza kumpa Mungu tukufu, anza kumpa Mungu tukufu, anza kumpa Mungu tukufu. Kuna jambo, kuna jambo, kuna jambo. Oh my God. Shakarababa. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana peke yako. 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 Mungu wa miungu yote, Mungu wa miungu yote, Bwana wa mabwana wote.
Fadhili zako ni za milele, fadhili zako ni za milele, fadhili zako ni za milele. Nani wa kulinganisha na wewe? Nani aliye kama wewe? Nani kama wewe Mungu wetu? Nani kama wewe uokoae? Nani kama wewe uponyae? Nani kama wewe ututendeaye makubwa? Tunakuabudu leo, tunakuabudu leo. Shara brada, tunakuabudu leo, tunakuadhimisha leo, tunakuadhimisha leo. Ni wewe mfalme wetu, ni wewe mwokozi wetu, ni wewe Bwana wetu, ni wewe Masia, ni wewe Kristo Bwana, ni wewe Kristo Bwana uliyetuhamisha kutoka kwenye nguvu za giza ukatuingiza kwenye ufalme wa Bwana wa pendo lako. Ni wewe Bwana uliyetulipia gharama ya uhai wako. Ni wewe Bwana uliyetutoa kwa mawindo kwa adui zetu. Stara brada kasiata, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakuadhimisha leo, tunakuadhimisha leo, tunakuadhimisha leo. Tunakupa utukufu, tunakupa utukufu, tunakupa utukufu, tunakupa utukufu, tunakupa utukufu, tunakupa utukufu asubuhi ya leo, tunakupa utukufu asubuhi ya leo, tunakupa utukufu asubuhi ya leo. Utukufu ni wako, heshima ni zako, adhamu ni zako na nguvu ni zako. Wastahili mwana kondoo wa Mungu, wewe uliyechinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, kila lugha, kila jamaa, kila taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanatawala juu ya nchi. Shabarade katiadaba, umetuchagua katika watu wa kila kabila, umetuchagua katika jamaa tofauti, umetuchagua katika ndugu tofauti, katika mataifa tofauti, umetufanya kuwa makuhani, umetufanya kuwa ufalme, umetufanya kuwa ukuhani, umetufanya kuwa ufalme. Rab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 a shata repekokosiane baradua. Ni wewe, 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 ni wewe. Ni wewe tu, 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 ni wewe tu. Simba wa kabila la Yuda, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, mwamba wa uzima, mtakatifu wa enzi, ni wewe tu, uliyeketi mahali pa juu sana, usiyelinganishwa na chochote. Ni wewe, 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 ni wewe. Dunia nzima na inyamaze kimya mbele zako. Dunia nzima na inyamaze kimya mbele zako. Uliyetanda mbingu kama pazia, uliyeweka mipaka ya bahari. Shamakatarabababa. Ni wewe, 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 ni wewe uliyetubadilisha kutoka kwenye dhambi ukatuokoa. Tulikuwa tumeoza, tumepotea. Wewe uliyetuvuta kwenye pendo lako, ni wewe peke yako. Asubuhi ya leo tunakuinulia mikono yetu juu, tunakuinulia mikono yetu juu. Shada bradoskata.
Sababu neema ili wapewa na Mungu, sikuwa stahili pendo lake wala wokovu wa Yesu.
Haleluya. Shada babababababosa. Haleluya. Shada bababababos.
Namjua niliyemwamini na kusadiki kwa mawiza kulinda kilicho
Neno kwa ajili ya ibada ya leo. Iombee ibada ya leo kwa maneno mawili, tamka maneno yako mbele za Bwana kwa ajili ya ibada ya leo. Mungu wetu, tumekuja hapa kukuabudu wewe. Hatujaja kufanya chochote kile, tumekuja kukuabudu wewe. Bwana, tupe neema katika ibada ya leo. Ututembelee kwa namna ya pekee na ya tofauti. Gusa maisha ya mtu mmoja mmoja aliyeko mahali hapa, maisha ya mama yule, baba yule, kijana na binti yule, na mtu mmoja aliyekuja akiwa na mahitaji. Bwana, kutana naye katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama neno lako linavyosema, tukusanyikapo wawili watatu kwa jina lako, wewe upo katikati yetu. Tunakuamini Bwana kwa neno hilo, tukitegemea mambo makubwa katikati yetu, tukitegemea uwepo wako utembee hapa, tukitegemea nguvu za Roho Mtakatifu zitembee katikati yetu, tukitegemea neno lako la uzima likituponya na kutuganga na kutubadilisha kwa ajili ya utukufu wako. Baba, ibada hii mwanzo hata mwisho tukuone Bwana katikati yetu kutembelea. Tunaombea hata ambao bado hawajafika, wako njiani, wako nyumbani. Bwana uwasaidie, wape neema, watunze na kuwahifadhi, wafikishe mahali pakiwa salama. Kwa pamoja tukakuabudu na kukutukuza kwa ajili ya uzuri na utakatifu wako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.